Mambo mlofanya wakati mambo yenu discipline. Kwa hivyo kidogo tujikaze kazi kidogo, watu wajue discipline, sio lazima niwaambie na niwaambie tena, hakuna atakayeajiri mtu ambaye kwamba hana discipline. Tumeelewana? Lakini wajua tumetendekezana sana, na nisipoambia ukweli siwapendi. Mimi nitawachukua skills mitaani, mutachukuliwa kila sub county, watachukuliwa vijana wakiwemo ni wa hapa hapa Mjambere. Mimi huku naendelea mbio, lakini hatuwezi kuyafanya yote haya ikiwa hakutukuwa na amani, ikiwa mama zetu hawana raha ya kutoka barabarani kwa sababu waogopa vipanga. Hawa mamama wamewazaa nyinyi. Hawa wasichana ni dada zenu nyinyi. Kando na Mwenyezi Mungu, hawa wategemea nyinyi kuwalinda na kuhakikisha ya kuwa nyinyi ndio mtakaoweza kuwainua. Ikiwa sisi tutawadhulumu hawa watoto wa kike kwa kuweza kuwadhulumu kimabavu kwa njia yoyote, kwa sababu sisi tumeweka starehe mbele, hatutoenda mbali. Hata akateremshwa nani hapa, akateremshwa nani hapa, hatutoweza kubadili njia zetu mpaka nafsi zetu zikubali sisi wenyewe kujibadili. Nataka kuona ya kuwa idadi ya uhalifu imepungua. Nataka kuona biashara za hawa mama zetu ambao kwamba wenye kuuza sambusa na vitumbua mpaka usiku zaendelea bila yeye kuwa na wasiwasi ya kuwa kuna mtu teja atakuja kumuibia. Hakuna atakayeajiri mtu ikiwa mdomo umejaa kijani na bluu. Nawaambia kwa sababu nawapenda, na msipoambiwa na mimi hakuna atakayewaambia. Ni rahisi mimi kutoka hapa munipigie makofi tu nini, lakini hakuna yoyote. Kwanza tunataka watoto wetu waingie katika mashule. Hakuna sababu mtu kuniambia mtoto 16, miaka 17, 18 ati ameingia uhalifu kwa sababu hana kazi. Mtoto wa miaka 17, babu zetu na baba zetu na sisi tulipita umri huo, miaka 16 hatukuingia katika mambo ya ajira, tulikuwa tuko katika mashule. Tumeelewana vijana? Mimi nitawapanga, lakini nisikizeni tena, nisikizeni. Mambo ya kutendekezana, mambo ya kwa watu wana mambo ya discipline hamna. Mimi nitawafundisha kwa sababu dada zangu na kaka zangu ambao ni wazee wenu walikataa kuwafunza. Na nasema haya kwa sababu nawapenda. Na wachache wasiwe watakaoweza kuharibu uchumi wa wengi. Tumeelewana mpaka hapo?